Hakika mambo ya mpira yanazungumzwa na watu wa mpira, vitu vikubwa vinakwenda kuzungumzwa na watu wakubwa. Karibu bwana michezo mwenzetu, leo hii tumekuja hapa moja kwa moja kwenye headquarters za RFA kuzungumza na Marges Nyamaka. Ni mwamba kweli kweli huyu kwenye mpira wa miguu. Tunataka tuambie yeye kama mwalimu wa mpira wa miguu, nikiwa namaanisha ni kocha wa mpira wa miguu, lakini pia ni mchambuzi kupitia Radio Free Africa, maoni yake na mtazamo wake, atumie kocha wake lakini pia atumie uchambuzi wake kutuambia nani yuko bora nyakati hizi kati ya Pacome Zouzoua wa Young Africans na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuselelea hapo na uwe nasi sako kwa bako kupitia Data Sports mpaka tutakapopata majibu ya nani bora na nani yuko chini kidogo ya mwingine. Marges Nyamaka, kwanza uko vizuri?
Niko vizuri mzee.
Bwana, mtandaoni kinawaka kweli kweli, kila unapopita nasikia Chama bora, huku wengine Pacome bora, lakini nyinyi ndio watu wa mpira, mnapaswa kuliweka sawa hili ili watu walielewe. Na mimi nikaamua kufunga safari kutoka headquarters za Data Sports External jijini Dar es Salaam mpaka huku kuja kuzungumza na wewe bwana. Nataka leo utumie taaluma yako ya ukocha kutuambia msimu huu mpaka sasa tulipofikia, wakati hawa wanacheza ligi moja na wote wanashiriki mashindano ya kufanana, ndio uzuri wake. Huyu yuko ligi ya mabingwa na huyu yuko ligi ya mabingwa, huyu FA, huyu yuko FA, huyu yupo ligi kuu, huyu yuko ligi kuu. Takwimu zao na ubora wao zinasadifu nani kuambiwa ni bora zaidi ya mwingine?
Vitu tunapenda Tanzania hivyo vya mlinganisho, comparison. Mimi nilifikiri mjadala mkubwa utakuwa ni kuzipongeza hizi timu mbili, wawekezaji kuweka hela, kununua wachezaji wakubwa.
Yes.
Tuna mataifa zaidi ya 50 ambayo ni mwanachama wa CAF, lakini kwa mwaka huu ni taifa moja kutoka ukanda wa CECAFA ambayo limepeleka timu mbili ambazo ni Simba na Yanga.
54. Timu mbili robo fainali na Yanga.
Mjadala nilitegemea mtandaoni huwa hapa na kuwapa way forward ABC, kitu gani tusibweteke, twende nusu finali, kwa sababu inawezekana. Unajua kila binadamu ukifika hatua fulani atakuwa ubweteke, grafu yako ipande.
Yes.
Yote kwa yote ni mitazamo ya watu, lazima tuiheshimu. Ndio unarudi sasa kwenye issue yako ya msingi, swala la ubora.
Okay.
Chama na Pacome wote wanacheza eneo moja, ni playmaker, wote wanatokea wide.
Ndio.
Chama kwa siku za karibuni anatokea kushoto.
Ndio.
Pacome ni mtu ambaye mpaka uwe na macho makali ujue anacheza eneo gani. Kuna wakati anatokea nyuma mshambuliaji, kuna wakati kushoto, kuna wakati kulia, kuna wakati anakuja kucheza deep playmaker karibu na Aucho.
Very sure. Very sure. Yes. Ndio.
Nini kinamsaidia?
Yes.
Ana pace, mwendo sana, ndio kinamsaidia kuzunguka sana.
Okay. Okay. Ndio.
Sasa kwenye ubora huwa tunaangalia vitu viwili kama sio vitatu. Kwanza nyakati, nyakati gani? Ni mechi moja, mechi tano, mechi 10, nusu msimu, msimu mzima. Hapo sio ndo unakuja sasa. Mimi unajua Sisco, mimi sio mtu wa conclude mambo. Mimi nakupa ABC za weakness na quality ya mtu. Sasa jibu linapatikana hapo. Style yao ya uchezaji haitofautiani sana wala haifanani sana. Kila mmoja ana style yake ya uchezaji. Sasa hapo kwenye ubora hapo tunataka kufanya mlinganisho. Ubora ni namna ambavyo umesaidia timu yako.
Yes.
Ikiwa ni mwisho wa msimu, tutaangalia umesaidia timu imeondoka, imechukua makombe. Eneo unalocheza umeinvolve kwenye, umehusika kwenye magoli mangapi ambayo imefungwa, umetengeneza nafasi ngapi, umetengeneza assist ngapi, umefunga magoli mangapi muhimu kwenye kusaidia timu.
Very sure. Ndio.
Hapo ni msimu mzima sasa ndio unafanya mlinganisho.
Okay.
Ukiangalia kwa sasa hivi ni katikati ya msimu, lakini mashindano ya kimataifa tuko kwenye hatua ya group stage ambayo ndio CAF wanaanza kucount hapo.
Ndio.
Hata magoli mfungaji bora anaweza kukauntiwa hapo, hata takwimu zinaanzia hapo.
Ndio.
Wote wamecheza karibu mechi zote. Kwenye numbers, kila mmoja alivyosaidia timu, kila mmoja kasaidia timu kwa 90%.
Ndio.
Tukija sasa kwenye ubora nani ana takwimu nzuri kuliko mwenzake, mwisho wa siku the best ni Pacome.
Yeah. Ala.
Brother, si ana mabao matatu kwenye CAF Champions League.
Yes. Ndio.
Si ana assist moja.
Ana assist moja, ndio.
Si kwenye mechi ya Ahly yeye ndiye aliamua mechi.
Alifanya maamuzi, yes.
Pointi baki moja.
Ndio.
Si ndio mchezaji pekee amefunga Ahly mpaka inafika hapo. Goli moja ambalo amefungwa Ahly kwenye group stage.
Ndio.
Ukija kwenye ligi kama sikosea na mabao 4. Zinaenda kama na assist 2. Rudi kwa
Kwenye ligi Pacome na mabao 6.
mabao 6.
Yeah.
That is, nilikuwa nimemdhulumu hayo magoli mawili. Ana assist 2. Rudi kwa Clatous.
Chama, yeah.
Tuko kwenye takwimu hapo, si ndio?
Ligi ya mabingwa ana goli moja.
Kwenye ana goli moja na assist 1.
Assist moja, yes. Ligi kuu
Kwenye ligi kuu kama sikosea atakuwa na assist 3.
Ndio.
Kwenye goli bado sina uhakika kama amefunga goli. Ukivilinganisha hivi vyote hivi umpate the best timu yake ilipo na yeye alipo upande wa ligi kuu na CAF Champions League, ukafanya total, the best ni Pacome kwenye eneo ambalo wanacheza.
Okay.
Sasa kitu kibaya kwenye hapa nchini, kila mmoja anavuta kamba upande wake, na mimi nawaelewa sana hawa wasemaji.
Upande anaohitaji yeye, okay.
Kwa nini hii vita imekuwa kubwa?
Okay.
Wanajaribu kubrand wachezaji wao,
Very sure.
yaani lazima umuonyeshe kwa namna yote, mzungumzie vyote vile comparison.
Ndio.
Lakini pamoja na ubora wa Pacome alionao in numbers, auondoi ubora wa Chama. Ni Chama huyu huyu 2018 alivyojiunga na Simba aliamua mechi ya kwanza kabisa ya mtoano kule Botswana dhidi ya Mbabane Swallows.
Yes.
Alihusika kwenye mabao matatu katika ushindi wa 4-0.
Ndio.
Mechi ya kwanza hiyo. Kuna mechi ambayo ilikuwa ngumu sana ya Simba dhidi ya AS Vita pale Taifa. Chama akaiamua.
Yes.
Kabla ya hapo kulikuwa na mechi dhidi ya Nkane. Mechi ngapi hizo? Tatu.
Tatu.
Kuna mechi ya dhidi ya Power Dynamos. Unakumbuka ile 2-2 kule msimu huu dhidi ya Power Dynamos kwenye mtoano.
Ndio.
Yeye ndiye aliamua mechi kumalizika kwa 2-2.
Yes.
Unakumbuka mechi ya Horoya? Msimu uliopita Simba, Horoya anakula 7 pale.
Ndio.
Mechi ya Simba kuamua kwenda hatua ya robo finali. Yeye aliingia kimiani mara 3.
Ndio.
Juzi ametoa assist kafunga. Big created chances 3. Yaani yule ni gifted player kwenye namna ambavyo anaibeba timu.
Okay. Timu, okay.
Itoka hapa ienda hapa. Kitu gani ambacho tunafanya tunapaswa kifanya. Kwa hiyo kwenye maplaymaker mimi nadhani kitu cha kushukuru tu, Tanzania tunashukuru tulikuwa na Chama, this time tumeletewa Pacome.
Pacome, yes.
Hizi wakati mwingine hizi hoja hivi vinavyoongelewa vinaongeza ushindani.
Okay.
Na kama umemfuatilia Chama vizuri, akijaribu kufananishwa na mchezaji mwingine, akisema post negative, kiwango chako huwa ni mara tatu, maradufu. Yaani atakupa 10 ya 10.
Okay.
Anza kufuatilia walivyoanza kumfananisha na Pacome na performance yake ya hizo mechi hapo na alivyokuwa huko nyuma. Yaani ni hapa.
Ndio. Ni mbingu na ardhi, unaweza kusema hivyo.
Sasa hivi tunaongea hapa ni Pacome ni bora kwenye hizi takwimu.
Rekodi zinazungumza hivyo.
Lakini inawezekana mpaka msimu unamalizika Chama akawa na assist nyingi kuliko Pacome au akawa wamefungana. Kitu kitakachokuja kuamua hapo ubora, nani atakuwa amesaidia timu yake kuchukua ubingwa wa hasa wa ligi kuu Tanzania bara ukiachana na
Ubingwa, yes. Na hata kafu pia inawezekana. Inawezekana. Yeah.
inawezekana, that is ni football.
Watu wamefika robo bwana. Inashindikanaje kubeba ndoo?
Mipango tu, yani mipango Cisco.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa mfano pale Cisco, pale Ulaya EPL kulikuwa na mtu anaitwa Cesc Fabregas.
Okay.
Alikuwa ni miongoni mwa top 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 playmaker. Alikuwa anatengeneza assist kila wakati anatengeneza assist. Aliondoka akiwa na zaidi ya assist 100.
Ndio.
Kulikuwa na Frank Lampard, kafunga sana, kapiga sana assist.
Yes. Very sure.
Kulikuwa na Steven Gerrard.
Ndio.
Hawa ni madipu playmaker, alikuwa anacheza namba 8 za kizamani chini, lakini anafunga, anaweka. Sidhani kama kulikuwa na comparison kutafuta bora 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 kama tunavyo ambavyo sisi tunafanya.
Bahati mbaya sisi lazima huwa kuna vita fulani hivi. Ila ndio nature ya mpira wetu kuchangamsha, yani kuchangamsha mpira wenyewe uchangamke.
Ya mpira wetu. Yes. Ndio.
Asili za Simba na Yanga zimeumbwa hivyo. Asili ya wabongo wenyewe ni kama iko hivyo yani.
Iko hivyo. Yes.
Yani lazima tufanye hivyo. Mimi nafurahia ushindani wa watu wawili. Kwangu mimi wote ni top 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 playmaker.
Ndio.
Huyu Pacome katoka kwao akiwa ni mchezaji bora wa msimu uliopita.
Ni mchezaji bora, yes. MVP.
Kama unakumbuka Chama kwenye ligi kuna msimu alichukua kiungo bora na mchezaji bora wa msimu.
Ndio.
Yote kwa yote tu kumaliza huu ubishi. Kwa mechi zilizopita tukienda kwa numbers na namna ambavyo mchezaji kasaidia timu na ipi yuko ligi inaongoza msimamo, kama kuna tuzo hapo katikati unanyanyua tu unampelekea Pacome.
Timu yake. Pacome. Ndio.
Yaani hahitaji uzunguke sana. Lakini sasa kufanya conclusion eti Pacome ni kwa msimu huu ni bora wakati msimu haujaisha kuliko Chama, ni kama tunamkosea kidogo heshima Chama kwa alichokifanya.
Ni bora kuliko Chama. Tusubiri Chama.
Yaani iko hivyo. Labda sasa hapo nikugusie tu tofauti ya watu wawili aina ya uchezaji.
Ndio.
Sisco. Chama ni mchezaji yeye amebarikiwa kwenye touch na kuulinda mpira na kufanya maamuzi magumu, ambako unaona wewe hapana njia, yeye atalazimisha papitike.
Okay. Yes.
Ambako unaona kuna ugumu wa kufunga, yeye atafunga. Ambako unaona yeye hapa anaweza akafunga, atamnyanyasa mtu, atafuata kia mtu afunge.
Afunge, okay.
Yaani ni kama wewe unaendesha vyombo vya moto, kuna sehemu unaweka oil ili kulainisha. Chama ni mlainishaji kwenye mpira.
Yes. Ndio.
Yaani intelligence yake na game understanding ni kubwa sana. Mapungufu yake pace. Chama ana mwendo. Chama asaidii timu ikiwa inashambuliwa kurudi kukaba kwa wakati.
Ndio.
Fuatilia mechi za Simba, timu ikishambuliwa, kama Shabalala akiwa na matamanio ya kwenda kushambulia, wote watajikuta kwenye mstari mmoja hapo.
Ndio.
Na timu pinzani ambao wana akili kubwa sana walimu, wao wanatumia hiyo chance kupiga mipira nyuma watu wakimbie, kwa sababu sikuna gepu mtaenda kufungwa. Lakini offensively Chama ni kiumbe kingine kabisa. Na bahati mbaya sasa kwenye mpira hawezi kuwa perfect kile eneo.
Okay.
Kwa Pacome sasa, Pacome ni mchezaji ambaye yani mpaka upate weakness yake ngumu mno. Mimi mpaka leo sijaona yani siwe mnafiki, sijaona weakness ya Pacome.
Pacome.
Anakimbia, anakokota mpira, anakimbia na uhuru akiwa na mpira, akiwa ana mpira, ana uwezo wa kufungua pattern watatu kwa mmoja, wawili kwa mmoja, anapiga pasi za kukata, pasi ya mita 10 inaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaweza kupiga 1-2 mkachanganya watu na mkapita akaenda kufunga.
Okay.
Anafunga magoli ya sanaa. Sio ule mchoyo wa kumwekea mtu kufunga. Yaani ni mchezaji ambaye amebarikiwa vitu vingi, alafu ana akili nyingi sana za mpira.
Okay.
Na kikubwa ambacho anamzidi Chama ni kasi, kukaba, kuishape timu akiwa haina mpira, kuufata mpira kile eneo la uwanja kama anaona kuna uwezekano, na kuziba mashimo.
Okay. Ndio.
Nasema mwepesi sana kugundua mchezaji mwenzake kafanya kosa, kuna space hapa itakuwa kuacha, anaifanya timu iwe compact na awareness yake ni kubwa sana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni Yanga ambayo kwa msimu huu ina mtu sahihi sana.
Okay.
Sasa nadhani
Kila mtu akili kichwani mwake.
kila mtu ana cha kwake cha kujivunia. Kwangu mimi, kwa tathmini yangu ya mpira ninavyojua, mimi nazungumza kitu yani from nowhere tu na unazungumza. Ninazungumza kitu ambacho ni expert wa mpira na knowledge ya kitu ambacho nakizungumza.
Okay. Unakizungumza.
Yaani vitu ambavyo viko wazi.
Ndio.
Naweza kumwambia shabiki wa Simba kanuna, shabiki wa Yanga kanuna, uhalisia. Wao wanataka tu wape maua kwa negative vitu hawapendi.
Kusifia basi. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu na kitu ambacho nakiona kwenye pichi ni hicho. Kuna wakati Simba ilikuwa inapata wakati mgumu sana ikiwa nakutana na timu ambayo inashambulia, kwa sababu kuna eneo Chama ajikusaidia.
Yeah.
Nakumbuka kuna mechi Simba walicheza na AS Vita kule, Simba anashinda 1-0.
Ndio.
Ule upande ambao unakumbuka ndio ilikuwa sababu ya Yanga kumsajili Shabani Juma alivyokuwa anafanya kazi kule. Nani alikuwa anamsaidia Shabalala? Alikuwa ni Luis Miquissone.
Yes.
Yule upande angekuwa ni Chama anacheza, hatari ingekuwa ni zaidi kweli kweli. Lakini kwa nini Miquissone alikuwa anamsaidia? Ana mwendo na ana zile vimelea vya kunusa hatari. Anaweza akakaba njia, lakini anaweza kukaba ile man to man.
Okay.
That is. Yote kwa yote ni wachezaji wakubwa, yani klasi yao iko hapa, ni talented.
Sawa.
Juzi nimetoka kumwambia mwandishi mmoja wa habari, Chama kama angekuwa umri wake ni miaka 25 kurudi nyuma, yani ilikuwa ni easy tu kwenda kucheza hata nje ya Afrika au timu nyingine kubwa zaidi ya ukanda wa CECAFA kwenda kucheza.
Yeah. Ndio.
Mtu kama alithubutu kuchukuliwa na timu Morocco, bahati mbaya mazingira yakawa sio kwa kirafiki, huyo sio mtu wa kawaida kwenye mpira wa miguu. Mzee Kaduguda anamuita mwamba wa Kabumbu, sio mwamba wa Lusaka, mwamba wa Kabumbu. Na kweli mimi nakubaliana naye. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kila kocha anatamani kuwa naye kwenye kikosi.
Kwa naye kikosi, okay.
Lakini sasa kwenye umri wake miaka 32 ataendelea kuwapa tu burudani Simba hapa miaka mitatu, miwili mitatu. Baadaye anaelekea kutundika daruga. Miaka 32 imefika hapo, bado huwezi kusema atatoka ataenda timu nyingine kubwa zaidi nje ya Afrika au Ahly au Mamelodi. Ni kama ilivyo kwa Pacome, kama sikosea na miaka 27, na yeye njia ya kwenda Ulaya tayari shafungwa.
Yeah. Kama imefungwa hivi. Ndio.
Lakini kwa bara la Afrika akiwa na consistency yake hii itakuwa babu kubwa.
Okay. Atasumbua.
Nachosubiri sasa mimi kwa Pacome, kama Yanga ataweza kumfunga vizuri misimu miwili mitatu, ili balaa analifanya aendelee kulifanya, sasa unaweza ukamtafuta kati yake bora yeye na Chama unashinda.
Iliendelee. Yes.
Kila msimu huyu kafanya balaa, kila msimu kafanya balaa. Lakini kwa sasa tuishie tu hapo kama nilivyosema, nani ambaye anafaa kuwa the best mpaka sasa.
Ndio. Hakika ukweli ni mchungu kweli kweli, na unapotaka ili watu wakuelewe, zungumza ukweli, kwa sababu uongo unadumu kwa muda mchache mno. Baada ya hapo, ukweli utakapopata nafasi, basi shughuli ya uongo inakuwa imeishia hapo. Waarabu wanasema mafi shughuli. Hakika umepata kusikia mambo mengi kweli kweli na mazuri. Kwa sasa toka ligi kuu ya soka Tanzania bara ianze, na maanisha kwa msimu huu rekodi zinambeba Pacome Zouzoua wa Yanga, zinamkataa kidogo Chama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini auangalizo Chama ni bora kweli kweli, ameyafanya mengi na makubwa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu mingi, lakini kwa msimu huu tukija kwenye namba zinambeba Pacome kuisaidia timu yake kuliko Chama, na sio kwenye kombe moja, labda useme ligi kuu. Mbaya zaidi kwenye mashindano yote ambayo timu hizi zinashiriki, Pacome amekuwa na namba bora sana kuliko Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hivyo mpaka sasa tunasema Pacome yupo juu ya Chama na Chama yuko nyuma ya Pacome.
Na kuweka sawa tu CAF kwenye mchezaji bora wa timu zote zilikuwa zinashiriki hatua ya makundi, ni Pacome amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Tutakwenda ndio mchezaji bora wa mashindano.
Kuna wajopo la watu wangapi huko wataalamu ambao walikuwa wanaangalia mashindano mpaka mchague yeye.
Pacome, yes.
Kafanya mzigo kweli kweli.
Na hii pia rekodi ambayo imeandikwa na Yanga hii eh?
That is. Na Yanga kwenye mashindano imemtoa Aziz Ki ya wachezaji ambao wametengeneza na big created chances, yani zile chance unaona clear chance 10 imetengenezwa lakini haijatumiwa vizuri.
Timu imeshindwa kuitumia.
Lakini ana assist 2
Amechukua Aziz Ki, lakini pia Pacome yeye amekwenda kuchukua mchezaji bora wa mashindano kwenye hatua ya makundi, si kitu kidogo.
wa mashindano hatua ya makundi. Lakini pia kuna Khalid Aucho amemazidi hadi Themba Zwane yule wa Mamelodi kwenye mchezaji ambaye ana usahihi wa kupiga pasi. Kwa Kiingereza wanasema Passes, accurate passes. Yani pasi ambazo usahihi wa pasi ambazo zimefika kwa mlengo. Nadhani kwenye mashindano amepewa 54 point something.
Ndio.
Ndiye alikuwa na usahihi wa kupiga pasi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuwa na wachezaji watatu kwenye kikosi ambao walikuwa bora sana. Kuna salamu watu wanazituma huko robo finali.
Inamaanisha kwamba timu yenu ni bora. Yes, very sure.
Timu yako ni bora.
Ndio.
Na kuweka tu kwa kumalizia kuweka sawa sahihi zaidi. Kwa nini Pacome anakuwa bora sana? Yani anawaka. Kuna watu wanatimiza majukumu yake nyuma yake na ambao wanakaa nao kwenye mstari hapo.
Yes.
Ni watu kweli kweli.
Okay.
Klasi ya Aziz Ki, klasi ya Aucho, achana Aucho huko nyuma huko, hapo kwenye mstari wa mbele tu.
Klasi ya Aucho, Mudathiri pia.
Watu ambao wanacheza nao ambao wana interchange. Max Nzengeli, kuna wakati anakuja hapo hapo Msonda.
Ndio.
Hao watu wote hawa, coordination yao ni hatari na ndio namfanya hata kuongeza ubora hawa Pacome. So ukienda kule kwa Chama, wakati mwingine mzigo unaweza kuwa mkubwa sana kwake.
Ndio.
Watu wote tuna uhakika namna ambavyo amekuwa na kiwango duni kwa sasa, yani ameflop. Saido, Kibu kwenye final touch atafanya kila kitu kwenye final touch, kuunganisha watu vinakuwa vigumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine takwimu zinamkata Chama kulingana na watu ambao wanamzunguka kidogo, quality yao imedrop kidogo, lakini kwa Pacome kina nani wanamzunguka?
Okay.
Unarudi pale pale tu. Kuna wakati Romelu Lukaku alikuwa bora kwenye kikosi cha Ubelgiji, alikuwa anacheza na kina nani wanamzunguka?
Ndio.
Akirudi United anacheza na kina nani?
Anakwenda kukutana na kina nani? Shughuli ilikuwa hapo.
Kwa hiyo hiyo lazima uwe na knowledge kubwa ya mpira, kutambua vitu vingi, kung'amua kimoja baada ya kingine.
Yes. Very sure. Very sure.
That is.
Yes, amemaliza hivyo Marges Nyamaka, na mimi nakuambia mwisho wa msimu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kupata conclusion nani bora zaidi ya mwingine. Kwa sasa tunasema Pacome ametangulia tu na rekodi ndizo ambazo zimembeba. Marges Nyamaka amekwenda mbali zaidi, timu yake imekuwa bora kweli kweli, hasa kwenye maeneo ambayo yeye anajidai ndiyo swala kubwa na ndiyo majibu makubwa ya yeye kuwa bora zaidi ya mwamba wa Lusaka, lakini atufifiishi ubora wa mwamba wa Lusaka. Itabaki hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Nyakati zote tumezungumza naye Marges Nyamaka na mimi naitwa Nicholas John. Endelea kuwa nasi na asante pia kwa kuselelea matangazo yetu ya moja kwa moja. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.